Maneno, mbona umekaa mbali na chakula?
Sijisikii kula.
Kwa nini?
Sina njaa.
Lakini Maneno, ni vizuri zaidi tungekuwa tunakula pamoja.
Jamani, usiku mwema. Alafu nimekumbuka kitu. Endapo utaingia chumbani, kuna mkeka uko pale chini. Amina, utampa na shuka la kujifunika huo.
Isa, usijali. Hivyo Maneno ndivyo alivyo. Mzoee.
Kweli, jina halisi kwa mzee Maneno.
Haya, tuendelee na chakula.
Okay.
Vipi Maneno?
Wewe, nani kuomba shati langu?
Kwa kweli hajaniambia mtu, ila samahani kaka.
Kaka, una ukaka na mimi? Unaona? Unaona? Sasa mimi shati silitaki tena.
Kwani Maneno amekwambia ameondoka nalo?
Tatizo sio kuondoka nalo, tatizo matatizo la kwa nao, au unataka niambukize na mimi?
Hapana Maneno. Maambukizi ya virusi vya ukimwi huwezi kuyapata kwa kula naye sahani moja. Hata kubadilishana naye nguo pasipo na michubuko huwezi kupata maambukizi. Maneno, kabla hujafa hujaumbika. Yatupasa tutambue unyanyapaa unaua kuliko ugonjwa wenyewe, na kwa hofu tunayowapatia watu ambao wanaishi na maambukizi kuliko joto la jiwe. Kutesa na kunyanyapaa sio dawa kwa waathirika. Wengi wao waliotangulia walishindwa kuvumilia huu unyanyapaa tunaowafanyia. Itambulike kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi hayabagui, ila sisi tubaguana. Badilika. Yatupasa tubadilike Watanzania.